Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu, ikiwa tumo ndani ya mwezi wa Shaabani, mwezi ambao wama ba'dahu illa shahru Ramadhan, hakuna mwezi unaokuja baada yake isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao una kheri nyingi sana, una malipo makubwa sana kwa wale ambao watakaojipinda katika kufanya ibada za aina mbalimbali. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kila mmoja katika Waislamu ana hamu kuupata mwezi huo, na ndio maana utakuta unapoingia mwezi huo hata yule aliyekuwa mlevi anaacha ulevi wake, yule aliyekuwa mzinzi anaacha uzinzi wake, yule aliyekuwa tariku sala anakimbilia katika ibada ya swala, kwa sababu ya yale yanayopatikana ndani ya mwezi huo wa Ramadhani. Ndugu yangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake inapatikana ibada ya saumu, ibada ya funga. Na ibada hii ya funga ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana katika ibada hiyo pale aliposema katika hadithi al-Qudus, kullu amali ibni adama lahu illa sawm, matendo yote ya mwanadamu ni kwa ajili yake yeye isipokuwa funga. Fa innahu li, hakika funga ni kwa ajili yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiyo ninayolipa kwa funga hiyo. Kwa hiyo Allah amechukua dhamana katika ibada hiyo ya funga. Ndugu yangu, unaweza kujiuliza, Muislamu anafanya matendo mangapi? Muumini anafanya matendo ya aina ngapi? Kuna swala, kuna zaka, kuna hija. Vyote hivyo anavyovifanya anafanya kwa ajili ya nani? Bila shaka tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika, tendo lolote utakalolifanya ukafanya nje ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya watu, tendo hilo si lenye kukubalika mbele ya Allah, kama Allah alivyosema, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisin, na hawakuamrishwa isipokuwa wameamrishwa kumwabudia Allah tena kwa ikhlasi, kumtakasia dini, kwa maana yote wanayoyafanya katika ibada zao wayafanye yawe ni safi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasichanganye kwa ajili ya kitu au kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo matendo yote tunayoyafanya katika ibadati tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa ubora wa ibada hii ya saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaichukua kipekee, akasema matendo yote anayoyafanya mwanadamu ni kwa ajili yake isipokuwa saumu. Saumu ni kwa ajili yangu mimi Allah, na mimi ndiye nitakayemlipa mfungaji. Ibada ya saumu, ndugu yangu, ni ibada ambayo anayefuatilia juu ya aliyefunga au hakufunga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye anayemfuatilia kila mmoja wetu akiwa katika saumu yake. Inawezekana kabisa ibada hii ya saumu mtu akatoka nyumbani kwake hali ya kuwa amekula, amekunywa, akatoka mbele ya watu akajionyesha katika sura ya wale waliofunga, na hakuna yeyote anaweza akamjua kwamba huyu bwana hakufunga leo, lakini anayejua ni Allah peke yake. Hii ndio ibada ya saumu. Lakini ibada ya swala, kama wewe huswali, wenzio wanaoswali watajua kwamba bwana fulani haswali. Kama ni zaka, pia hata wale ambao wanaopokea zaka hiyo watajua kwamba fulani katoa zaka. Umekwenda hija, watajua watu bwana fulani amekwenda hija, na ndio maana leo anaitwa Alhaji. Kwa hiyo ibada zote tunazozifanya ni ibada ambazo tunazifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na kufanya huko, lazima kuna wapembeni yako atajua kwamba umefanya ibada hiyo, lakini sio ibada ya somo. Ibada ya somo anaijua Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada hii Allah hakuwaachia malaika kwamba malaika ndio wafuatilie. Hapana, yeye mwenyewe ndiye anayemfuatilia kila mmoja katika ibada yake hiyo ya saumu. Ndugu yangu, hivyo ibada ya saumu ni ibada ambayo ina matukufu zaidi ndani yake, ina kheri nyingi, ina malipo makubwa kwa wale ambao watakaofunga na wakafuata taratibu zake zote, wakafuata masharti yake yote. Kwa matukufu hayo na hayo mazuri yaliyokuwa mengi, inawezekana kabisa ukaingia mwezi huo wa Ramadhani na watu wakakosa kuyapata hayo, wakaonekana wamefunga, kumbe hawana lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kuna wajibu mkubwa sana wa kufanya maandalizi, kujiweka sawa ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Ikiwa tumebakiwa na masiku machache, basi kila mmoja afanye maandalizi, tena maandalizi yaliyokuwa makubwa kama hakuanza kufanya katika mwezi wa Rajab, kwa sababu mwezi wa Rajab kama walivyosema wanazuoni, shahru Rajab, mwezi wa Rajabu ni shahru aziraa, ni mwezi wa kulima, ni mwezi wa kulima, kwamba mtu anatakiwa kulima, anatakiwa kuweka vizuri shamba lake. Unapoingia mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kumwagilia, anamwagilia na kukitunza kile alichokilima katika mwezi wa Rajab. Na unapofika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno, ni mwezi ambao anavuna kile ambacho alianza kukipanda na kukilima katika mwezi wa Rajab, akakitunza katika mwezi wa Shaabani. Sasa inawezekana vipi akavuna mtu kile ambacho hakulima wala hakupanda wala hakutunza? Bila shaka inaonyesha ili tuweze kuyapata yaliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani, lazima tufanye maandalizi ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Tusafishe nia zetu, nia zetu ziwe safi katika kuupokea mwezi wa Ramadhani. Wapo miongoni mwetu mnamo Waislamu, mwezi wa Ramadhani unaingia hawajasafisha nia zao. Wataupokea mwezi wa Ramadhani, watafunga, wataanza kuswali, lakini kumi la kwanza linapokatika, wakati mwingine hata kumi la kwanza halikatiki, watu hawa wamekwisha ondoka misikitini, hawarudi kuswali tena, wamebakia kuswali magharibi, labda naisha tu basi. Inapoingia kumi la pili hivyo hivyo wanazidi kupungua, mpaka kumi la tatu wanapungua, mpaka inamalizika Ramadhani wanakuja kuswali siku ya Idi. Wakimaliza siku ya Idi ni maasalama, kwa heri tena, watu hawa hawapatikani mpaka itakapokuja Ramadhani nyingine. Sasa watu wa aina hii ni wale ambao wameingia ndani ya mwezi wa Ramadhani pasina ya kufanya maandalizi yoyote yale, na ndio maana wanaingia kama walivyo, wanaingia na wanatoka kama walivyoingia, kwa maana wanatoka pasina ya chochote kile. Kwa hiyo kuna mahitaji makubwa sana ya kufanya maandalizi makubwa ndani ya mwezi huu wa Shaabani kabla ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Maandalizi hayo makubwa, tuzisafishe nia zetu, tuzirekebishe nia zetu kwamba mwezi wa Ramadhani unaingia, basi mwezi huu niupokee kwa kufanya ibada, niupokee kwa kufanya ibada, na ibada yangu hiyo nitakayoifanya isiwe ni ibada kwa ajili ya Ramadhani, iwe ni ibada kwa ajili ya Allah. Na tutakapofanya ibada kwa ajili ya Allah, yani hata Ramadhani ikiondoka tutabakia katika ibada, kwa sababu nia zetu zimekuwa safi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, tusafishe nia zetu, nia ziwe safi wakati tunapopokea mwezi wa Ramadhani, ili tuweze kuyapata na kuyachuma yale ambayo yanayopatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe mwezi wa Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Atufikishe mwezi wa Ramadhani tukiwa na afya, tukiwa salama, na tuweze kuchuma yale yaliyomo ndani ya mwezi huo. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.